Nasema asante Bwana, asante kwa mkono wako wa neema, asante kwa ajili ya neema ambayo unaiachilia juu ya mtumishi wako.
Naachilia moto. Naachilia moto. Kibali, kibali, kibali. Naachilia moto. Ile mamlaka ya giza ina pasua, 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 pasua. Kuanzia leo na walaani ile ndoto mbaya, na wakimbiza wachawi, na wakimbiza waganga. Kama jipaka usoni kuna kitu nakimbia, jipaka usoni kwako hivi. Kimbia wachawi. Kimbia chawi mwanamke. Kimbia chawi. Achia mwanamke, achia mwanamke, achia mwanamke, achia mwanamke, achia uzao tumbo lake. Pasua. Naachilia moto. Kila madhabahu na wakimbiza, na wakimbiza. Achilia moto kwenye mikono yako. Bwana, nawakimbiza wachawi. Pasua, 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 pasua. Bwana, naachilia moto ile roho ya Ibrahim ikae juu yake. Roho ya Ibrahim ikae juu ya mwanamke. Hiyo mikono yako isafishe. Sugua hivi, kuna kitu utakimbiza. Fanya hivi. Nyosha, acha mikono ya mwanamke. Acha mikono yake. Achia mikono yake. Achia mikono yake. Achia mikono yake nyuma, achia, achia. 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 Na wakimbiza, na wakimbiza, na wakimbiza, na wakimbiza, na wakimbiza. Mama, leta mikono yako. Kuna wachawi wanakula fedha kwa mikono yako. Fanya hivi. Sugua. Tap, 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 tap. Kimbia, achia mikono mwanamke. Kimbia, achia mikono yake. Achia fedha mikono yake. Achia kwa moto. Achia mikono yake. Achia. Achia mikono yake. Achia mikono yake. Achia mikono yake. Achia. Achia. Baba, naombea mikono yako. Unachia mikono yako. Ioshe mikono yako. Mpaka usoni. Kuna wachawi tunawakimbiza. Mshike tena asugue uso. Tena. Mpaka usoni. Kimbia, achia. Achia uso, achia uso, achia uso, achia uso, achia uso, achia mambo ya tumbo, achia mambo ya tumbo. Kimbia, achia mambo ya tumbo. Achia, achia majeshi ya kuzimu. Ile roho ya Ibrahimu na pale juu ya mwanamke, na pale juu ya mwanamke, na pale juu ya mwanamke, na pale juu ya mwanamke. Narudishia fedha zao zilizoibiwa na marumaru. Hebu shika mikono yako hivi. Unataka mtoto aje kwa nani? Eh? Nataka kwa nani? Kimbia! Achia uzao. Achia uzao wake. Awe nuru eh. Achia. Achia. Kimbia achia. Kimbia achia. Kimbia achia. Kimbia achia. Kata usiku. Kata kimbia. Kata kimbia. Achia. Achia. Eh? Namchukua. Achia uzao tumbo lake, uzao tumbo lake, achia maumivu mnayekula mwili, achia, achia, achia paka kazi mikono mume wake, achia mume wake, achia mume wake, achia mume wake, mnaotembea naye, mnaotembea naye. Haturuhusu kuchukua video, sawa? Eh, haturuhusu. Mwelekeze tu, mwelekeze. Hatutaji video kuchukuliwa kanisani. Ni mtu mmoja tu anayechukua. Maana hatujui unapeleka wapi. Sogea. Fanya. Achia, kimbia. Kimbia, achia miti. Achia. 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 Hiyo hali unayempa, achia. Hiyo hali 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 achia. Achia hiyo hali. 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 Natoa hiyo hali kwenye system mwili wake. Kata mawasiliano ya wachawi mlipomuunganisha kwenye roho za kufa na mtoa. Kimbia, achia. Wewe mchawi, kimbia, achia, achia. Achia kwenye kitanda chake. Kimbia, achia. Kimbia, achia. Kimbia, achia. Kimbia, achia. Na walaani. Kimbia, mwachie. Wewe nani, achia. Kimbia, achia. Achia hiyo ndoto mliokamata naye. Hiyo ndoto, hiyo ndoto na wakimbisha.
Nawakimbiza. Kuanzia leo mama. Baba, kuanzia leo ninaachilia moto kwa mwanamke. Wacha mnaomtumikisha katika ulimwengu wa kiroho na wapulizia moto. Na wapulizia moto. Namtoa kwenye maagano. Namtoa, namkimbiza kwenye maagano ya kichawi. Baba, ile connection ya giza, nakata connection, nakata connection, nakata connection, nakata connection, nakata connection. Machakula mlomlisha kwenye ndoto, tapika hizo chakula na kupandisha chakula, na pandisha chakula mlomlisha kwenye ndoto. Biachilia ndoto mlokamata, ndoto hiyo mlompa, achia hiyo mateso, hiyo mateso mlompa, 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 na komboa, na komboa kila kitu. Kwa kuanzia leo mpe mtoto, nyosha mkono wako hivi. Majeshi ya giza mbele mwanamke huyu, mbele mwanamke huyu, mnaokula mali yake, mnaokula pesa zake, mnaokula maisha yake, achia, achia maisha yake, achia maisha yake. Wachawi mnaokula mpaka afya yake, mnaokula mpaka maisha yake, kimbia, wachie, wachie, wachie. Wewe chini, wewe unayelala naye, eh? Wewe ni nani? Eh? Kimbia, kimbia, namtoa kwenye nyumba. Kimbia wewe chini, kimbia wewe chini. Baba, huo msiba ninaukausha. Kimbia. Mama, mara ya mwisho umeota unahesabu fedha lini? Eh? Rusheni moto, rusheni moto, rusheni moto. Rusha moto, kimbia. Rusha moto, rusha moto. Rusha moto. Usifanye hivi. Tumeni moto, tumeni moto. Kimbia, kimbia, kimbia. Achia mwanamke. Achia, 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 achia. Baba, mkono naomba mafuta namwekea alama, hamtamuona. Kimbia. Kimbia binti, niombe kazi ya mikono yako. Mpaka usome kama umeparalyze voice. Nyosha mkono wako juu. Mpaka usome. Umeelewa? Mpaka usome. Wachawi na wakimbiza, na wakimbiza, na wakimbiza, na wakimbiza. Achia maisha mwanamke, achia maisha yake, achia maisha yake. Unasoma? Uko wapi? Upo tu nyumbani. Nataka Mungu akutendee mema. Usiogope mafuta, hiyo mafuta ya upako, sawa? Na haja ya moyo wako unayo. Unataka Mungu akutendee. Ni nini? Nataka Bwana akupe. Nyosha mkono wako juu. Majeshi mliokaa makaburini mkaweka maagano kwamba hata kaa apate kazi, hata kawe na heshima. Na mimi natamka kama mtume, mwanamke huyu njia zake zikae wazi. Baba, ninatangaza. Kwani umeitoa kazi mara ngapi? Mara, lakini inakuwa disappointment.
Ndio.
Kwenye mambo ya relationship na disappointment.
Ndio.
Ni disappointment. Unataka Mungu akutendee miujiza.
Ndio.
Usikauke madhabahuni.
Amina.
Alafu Mungu atakuletea mtu anayeeleweka. Kimbia. Nawekea tu alama ya wachawi wasiwapate tena. Kwani tena unaota tena ndoto mbaya? Unaota ndoto gani jana umeota?
Nataka niende kijijini.
Umeota?
Niende kijijini.
Njaa tupishane hapa ili mimi natoka mjini. Mimi natoka mjini huku, huku ndo mjini. Njoo tupishane alafu unatoka kijijini tunapishana. Njoo tupishane.
Wewe mchawi, achia. Wacha mwanamke. Wacha mwanamke. Wacha mwanamke. Wache, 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 wache. Wewe jini unajikausha. Na mimi nakukausha, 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 nakukausha. Kimbia, achia. Kimbia natoa kijijini, kimbia kijijini, kimbia kijijini, kimbia kijijini, kimbia kijijini, kimbia kijijini, na mtoa kijijini, na kutoa kijijini. Kimbia kijijini, kimbia kijijini, kimbia kijijini. Wewe jini wewe, kimbia, achia. Achia huyu binti. Achia huyu binti. Na mtoa kijijini, na mtoa kijijini, na mrejesha mjini, na mrejesha mjini. Roho ya kijijini, roho iliyounganishwa naye, roho iliyounganishwa naye. Kimbia, achia huyu binti, kimbia, achia joka unalotumikishwa nalo. Simamisheni, simamisheni. Anayetumia nyoka yake tumrejeshe nyota. Sogope, niangalie mami. Angalia mkono, kuna nguvu itatoka, alafu itakurejesha nyota. Niangalie. Baba, ninatamka kuanzia leo connection ya kuzimu na huyu mwanamke ife. Wewe jana uko kwa kijijini. Mbona fanyaje?
Nilikuwa tu nimerudi kijijini, nimeshindwa kuelewana na bosi wangu.
Hamjaelewana. Au unamjibu? Na kauli nzuri.
Ndio.
Kwa akikutuma kitu unaongea vizuri.
Ndio.
Maana naye mabosi hataki kurapiwa, ukimrapia tu basi anakuacha. Sasa unakuwa na kauli nzuri, unaongea nao nini, sawa? Hata kama una makosa. Sawa. Leta mwanangu pako ugusie hapa kwenye kwa nini yako ya. Fanya. Njoo. Nenda, nenda. Usiogope kuchafuka, sawa? Mbona sasa umekuwa mrembo hivi wewe? Kwa mafuta upako hapa jipake, usiangalie kama umejipaka, weka usoni. Baba, hii mafuta imrejeshe upya. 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 Sasa hivi una wazo la kusoma. Sasa hivi una wazo la kusoma.
Ndio.
Kwa nini mbona mwanzo una wazo la kusoma? Mnamkumbuka alikuwa amekuja? Alikuwaje? Eti dada yako alikuwaje? Alikuwaje? Leo unataka kufanyaje? Unataka kusoma.
Ndio.
Mungu akurudishie ufahamu wako.
Ndio.
Pigie Bwana makofi na vigelegele. Sawa. Mimi nafurahi sana alafu uache madhabahu. Mimi napenda watu naowaombea wasikauke madhabahu. Huyu binti kama angekuja akapotea, kuna faida gani unapoomba mara moja wakimbia? Na maana yale majeshi tuliyoyachokoza yanaenda yanakurudia tena, yanakuchafua tofauti na mwanzoni. Bwana Yesu apewe sifa. Huyu binti amekuja hapa alikuwa amejifunika yani kama msukule wa mtu. Hata nilikuwa namuogopa, nilikuwa naambia watumishi, ilindeni jamani, siwezi kujua labda ana bomu ameficha. Lakini leo hebu angalia watu. Hebu waambie Yesu anaweza.
Yesu anaweza.
Mimi nilikuwa nakuogopa. Ile siku umejifunga hivi nikasema, "Che, wamenitumia nini?"
Ogopa. Na watu walikuwa wananiogopa.
Ndio mama.
Sasa hivi wanaanza kusumbua sababu nimebadilika.
Oh! Mbona sasa hivi ndo maana ya nuru duniani. Pigie Bwana makofi na vigelegele. Mbona sasa hivi? Mbona sasa hivi? Na nataka wazazi wako wakupe ile heshima kama mwanzoni, sawa? Wewe usikauke madhabahuni. Umekuta katikati ya wiki umekuja umekuta wawili, ingia omba, sawa mama?
Ndio.
Mimi ulivyokuja hivi na sasa hivi hata hivyo unamtukuza tu Mungu. Ndio maana ya hii madhabahu hapa. Haleluya. Watu wa mkono tusichezee fursa, sema haleluya. Wanaweza kaja hapa Wakenya wakatuhamisha. Bwana Yesu, ninaomba umlinde binti huyu asimame kabisa, akutumikie na mwisho wa siku awe shuhuda madhabahuni mwako. Amen. Sikauke mama madhabahuni. Bwana Yesu, ninaachilia moto kwa huyu binti. Ninaachilia moto kamlinde. Oya. Vipi? Naendeleaje sasa? Unaona kupigia maji nini fresh?
Kidogo. Naendelea poa.
Unaendelea poa. Sasa usikubali kula ile madini, sawa?
Sawa.
Sababu ndio njia za kuzimu kuharibu taifa.
Sawa.
Simuona jana nimekuombea kuanzia Ijumaa, jana Jumamosi.
Sasa hata kichwa imeanza kurudi laini.
Hebu mpigieni Bwana makofi. Mimi
Kichwa yangu si ile siku ilikuwa imelipuka.
Sasa hivi umeanza kurudi.
Imeanza kurudi.
Umependeza. Hebu pigeni Bwana makofi. Nilimkuta hapa Ijumaa, nikawa naogopa kushuka kwenye gari. Unajua sasa hivi nimwambia bwana atakufa. Au uongo mchungaji? Nyie mnafikiri ni maigizo? Na nikawa naogopa hata ule jana ngoja kama amekaa kule nikasema kuita ameshika panga ni. Maana ni mtu ukimcheki unaeletewa mpaka unamuogopa. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana tukaze.
Kaa pale hivi niliingia kanisa nikiwa nimekaa pale. Nikatoka sasa sasa ukinikuta nikiwa na seti hiyo kitu hapo nje. Nikiwa hapa ndani nasikia sina amani, nasikia kama kuna vitu zinaniambia toka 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 toka.
Mimi nataka kukutoe.
Sasa ndo nikatoka hapo nje tena nikakaa nikafikiria. Sasa hiyo ukiniongelesha pale nilikuwa nasikia yani niende nyumbani.
Yaani nataka kukutoe.
Niende nyumbani, yani nitoke hiyo maeneo hiyo.
Utoke kwenye maeneo.
Sasa ndo nikajikaza nikiwa nimekaa pale nikawa nasumbuliwa sana, ndo nikakuja hapa hivi. Kaniombea nini.
Lakini saizi
Sasa hii at least.
at least. Hebu piga Bwana makofi na vigelegele. Nyosha mkono wako juu. Baba, wewe ni Mungu ulompa sana mtoto. Kijana huyu ninaweka mikono yangu juu yake. Inapanda kumtumikia Bwana. Kila majoka ya kuzimu na waua kwenye ndoto, mlomloga, mlochukua nyota yake. Hii hali ya kuchanganyikiwa tunafuta kuanzia sasa, tunafuta, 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 tunafuta kuanzia sasa. Ukae vizuri na Mungu akuponye. Leta mafuta hapa, jipake mwenyewe usoni. Ukae, jipake usoni. Huo uso ni full garage. Ulikuwa unafanya mechanics.
Yes.
Jipake usoni. Ndio maana nasema waleteni watoto tuwaombee. Sawa. Sasa usichoke, sawa? Mimi naendelea kukuombea na una sasa hivi unaona tofauti na jana. Wewe hata leo umependeza umekuja.
Ni kweli. Haya, ni kweli hadi uso unakumbuka nikiwa na mavi sasa hizi zinaenda zikiisha.
Nimeona yeye hizi michirizi sasa hivi.
Mungu anasaidia.
Mungu anasaidia. Simama basi.
Mungu anafanya kazi.
Sawa? Kuna yale mavitu usile na nini.
Ni kweli siwezi kula.
Pigeni Bwana makofi na vigelegele zaidi. Sema fire. Na huyu naye amezaliwa kama baraka. Haleluya. Maana mimi nikiongea tu kwanza akasema kanisa yake. Mungu anafanya nini? Pigia Bwana makofi na vigelegele zaidi.